Na mtazamaji, kijiji kimoja huko kaunti ya Nakuru kimeshuhudia kisanga cha kutamausha baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 16 kudaiwa kumbaka kisha kumuua mamake mzazi kabla ya kuchimba kaburi akiwa tayari kumzika ndani ya nyumba yao. Kulingana na wakazi, uhayawani huo kunradhi, umetokana na matumizi ya dawa za kulevya alizokuwa akitumia. Susan Waweru sasa anaarifu kwa kina.
Ni picha za huzuni, simanzi na mshangao uliotanda katika kijiji cha Nyakiambi, Elburgon, kaunti ya Nakuru. Ni baada ya mwili wa mwanamke mmoja kupatikana ukiwa umekatakatwa chumbani mwake. Mauaji hayo yakidaiwa kutekelezwa na mwanawe wa umri wa miaka 16. Inadaiwa kijana huyo, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alikuwa amekataa kurudi shule kwa muda wa mwezi mmoja. Ni baada ya jamaa na majirani kukosa kumuona marehemu Beth kwa siku mbili mfululizo, wakaamua kuchukua hatua. Kilichowashangaza zaidi ni kaburi lililokuwa limechimbwa ndani ya nyumba na mtekelezaji wa mauaji hayo akiwa amejificha akijifanya mfu. Wakazi wameiomba serikali kukabiliana na madawa ya kulevya kijijini humo ili kupunguza visa sawia na hivyo kwenye siku zijazo. Susan Waweru, NTV.